Kuanza kufanya kitu cha tofauti, na huyu aketie juu nitakuja hapa siku moja na ushuhuda. Haleluya! Sasa kuna watu ambao kila mmoja anasemaga na wewe kitu. Bwana apewe sifa. Mwinjilisti wangu Chipe alisemaga mwaka juzi, sitaki kuja Jumapili bila zaka. Alijasemeaga hivyo na amesimamia hilo na anakwenda na anaona kila wakati kuna kupanda, kuna kupanda, kuna kupanda. Nijaribu kumwiga, nimefeli. Haleluya. Yaani huyu jamaa hata asipokuwepo. Hata asipokuwepo aisee, kuna watu Bwana wanajua kumsikia Mungu. Kuna watu wanajua kumsikia Mungu. Yaani Mungu amesema na wewe kitu. Hey! Jua liwake, mvua inyeshe. Wana michezo wanasema afe beki afe kipa. Lazima kile ambacho Bwana amekisema unakifanya. Sasa ukiwa hivyo, nguvu zozote za giza haziwezi kusimama mbele yako. Kwa sababu tumeona kwenye shule ya Jumapili mambo mengine hata sio shetani anasema tutafakari neno lako mchana na usiku na ulifanye, ndipo utakapofanikiwa na ndipo utakapositawi sana. Mchungaji amesisitiza pale akasema, kwani hapo kuna shetani? Sio swala la shetani, ni swala tu la kuamua. Na ukishaamua ukaanza kufanya, lazima utayaona matunda. Unataka vitu vipya, lazima ziweko njia mpya. Unataka mambo mapya jitokeze, lazima ufanye mambo mapya. Ile njia ya zamani uliyokuwa unaifanya, vile ulivyokuwa unafanya awali, kuweko na vitu. Tunaposema umekuwa, lazima uanze kuziona nguo zinazokubana. Tunaposema umekuwa, lazima useme hii sasa initoshi, hii sasa initoshi. Kwa katika kukua kiroho kuna vitu ambavyo unaanza kusema sasa hiki mimi sio cha kwangu. Hii tabia hii sasa sio ya kwangu. Mimi ni wa tabia hii, mimi ni wa viwango hivi. Na ukianza kufanya hivyo ndio unakuwa.
Amen.
Hey! Kuna mtu mmoja aliposti picha yake ya zamani. Alafu nikawa namwambia, hiyo picha bwana ni ya kibabe. Akasema, baba, lakini kwa mavazi hayo niliyoyavaa kwenye hiyo picha sasa hivi siwezi kuvaa tena. Yaani nilikuwa naonaga uhuru wakati huo, lakini sasa hivi siwezi kuyavaa tena. Yaani naona kama yananisuta. Kwa nini? Umekuwa wewe. Umekuwa wewe. Kuna aina fulani ya tabia, namna fulani ya mtoko huwezi ukafanya tena. Kwa nini? Kwa sababu kuna level, kuna viwango umekuwa. Bwana akupe neema ya kukua katika jina la Yesu. Kwa hiyo Biblia inasema nguvu ya Mungu ni kuu kuliko kwa Mungu. Musa walipofika mbele ya Farao wakawa na kitu cha kufanya ambacho wana uhakika kabisa kwa hili tu. Unajua Bwana, ukitoka mbele za Mungu unajiamini, au kitu ambacho amekwambia Mungu unajiamini, unajua tu hapa nikipiga moja tu nina Mungu, nina fimbo. Sijawahi kuona fimbo inakuwa nyoka. Kwa waliotupa nafikiri wanagangamana Musa na Haruni. Wewe Farao tupe ruhusa bwana. Farao anasumbua sumbua, sha joka hilo linatembea. Farao akasema hii tu. Njoni. Na wao wakaweka kitu. Nyoka hizo nyingi zinatembea. Tatuambia nini sasa Musa? Tutaambia nini? Tatuambia nini? Unakwenda mahali unakutana na watu ambao wako composed kuliko wewe. Wanaonekana wana uwezo kuliko wewe. Wanaonekana ni wazuri kama wewe vile vile ulivyo. Shetani ana uwezo wa kuiga. Nakumbuka sisi tukiwa chuo kikuu, moja kati ya injili yetu tulikuwa tunaita injili ya kitani safi. Injili ya kitani safi tulikuwa ni watu wa kuvaa tai. Sisi nitawarushia picha moja ambayo tuko mimi, mchungaji Kaiza na mama mchungaji Kaiza hapo. Alafu wote tuko na tai, tumeuramba mahali panaitwa Academic Bridge. Sasa kuna jamaa wakaanza kutupenda kwa sababu tukitokezea hivyo tunaitwa watumishi wa Mungu na tunaaminika. Nakumbuka siku moja profesa ameniita ofisini ananiambia, why you? Kwa nini wewe unakuita mtumishi wa Mungu? Eh? Utumishi unalipa. Nakumbuka tumeenda kwenye utumishi mmoja, nimefeli masomo manne supplementary kwa watu wa vyuo, unajua. Zimeingia nyavuni nne. Naomba, lakini katika kuingia huko huko nikaenda zangu kwenda kumtumikia Mungu. Kweli kutumikia mambo ya Mungu Mungu, narudi nakuta zimechomoka mbili zenyewe. Yaani mimi hakuna